Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu waumini katika msikiti wa Mwenye Mkuu, darsa letu kama kawaida la tafsiri ya Qur'an na darsa mbalimbali anazoziendesha Sheikh Juma hafidhahullah ainama kan min kulli sharrin wa shirrir. Darsa zangu mimi ni Jumatatu na Jumanne baada al-maghrib. Leo ni Jumatatu ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Tunakwenda sehemu ya tatu ya darasa letu la tafsiri ya Suratul Fajri. Baada ya kuwa tumeona fadhila kubwa zinazopatikana katika wakati wa salatul fajri na salatul asri na salatul isha, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza mambo mengi sana. Mwisho katika hadithi ambazo Mtume ameeleza, anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume anasema walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi la atawhuma walau habwan. Rawahu al-Bukhari fi kitabi salati al-jamaa babu fadlu at-tahjir ila adh-dhuhri, wa Muslim fi kitabi salat babu taswiyati as-sufuf wa iqamatiha. Mtume anasema walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi, kama Waislamu wale wanaosali angalau wangelijua fadhila, thawabu zinazopatikana katika sala ya Isha na asubuhi, wangelijua zile thawabu zenyewe uzito wake, la atauhuma walau habwan, basi wangelikwenda kuziswali hizi swala hata kwa kusota, kwa kutumia makalio, kutokana na ule uzito wake. Kwa hiyo ni swala ambazo zina fadhila kubwa sana. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu Salatul Jamaa, mlango unaitwa babu fadlu tahjiri ila dhuhuri, hadithi ya 116, na Muslim katika kitabu Sala babu taswiyati sufuf wa iqamatiha, ni hadithi ya 437. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba sala hizi, salatul isha ambayo tutaisali hapa baada ya dakika chache, ina fadhila kubwa sana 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 na salatul fajr. Na hapa ndipo huwa nakariri sana kuwapa hongera na kuwapongeza wale ambao Allah amewapa taufiki ya kuipata salatul fajri na salatul isha popote pale watakapokuwa, na wale ambao wanaoishi jirani na misikiti, Allah amewajalia wana majumba jirani na msikiti, wallahi wana fadhila kubwa sana. Hizi ni fadhila ambazo hawatakiwi kuzikosa. Allahumma, mtu yupo safarini, basi amefika kwenye msikiti atapata salatul jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaeleza fadhila ya sala ya al-asri. Mtume anasema man salla al-bardaini, Mtume anasali anasema sallallahu alaihi wasallam, man salla al-bardaini dakhala al-janna, atakayesali sala ya al-asri na salatu subhi basi ataingia peponi. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba ni ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaotoa msisitizo sana kuhusu hizi swala. Sasa baada ya kuwa tumetoka katika sehemu ile, tunakwenda katika Suratul Fajri. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema La walfajri, na uapia wakati wa alfajiri, walayalin ashri, na yapia masiku 10 ya mwanzo wa mfungo tatu ambayo tayari yameshapita mwaka jana, mwaka 1446. Walayalin ashri, anayapia haya masiku yana fadhila kubwa sana, yana utukufu mkubwa sana na yana thawabu kubwa sana, masiku ya mwanzo ya mfungo tatu. Na maana hata ibada inayofanyika katika yale masiku ya mwanzo, ibada inayofanyika katika masiku ya mwanzo ya mfungo tatu, khairat, sadaqat, sala za sunna, tasbihi zile, adhkar, salatu ala nabi, istighfar, sadaqati zozote, ina maana katika yale masiku 10 inakuwa na fadhila kubwa sana. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wema walikuwa wanafanya, anaamua kutoa sadaka siku 10 za mwanzo. Tarehe 1 anatoa sadaka, tarehe 2 sadaka, tarehe 3 sadaka, tarehe 4, yani kuyapata yale masiku 10 ili aingie katika hii aya walayalin ashri. Allah akasema washaf'i walwatri. Allah anaiapia shufa na witri. Shufa ni namba ambayo inayogawika kwa mbili na witri ni namba ambayo isiyogawika kwa mbili. Maana yake ni kwamba Allah akasema walaili idha yasri, na anauapia usiku unapokuwa unaondoka, usiku unapokuwa unaondoka, na usiku unaondoka kuanzia inapokuwa salatu al-asri tumemaliza, tunakwenda kuitafuta salatu al-isha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaili idha yasri. Qurtubi akasema wa hadha qasamun khamisun, hiki ni kiapo cha tano. Walfajri walayali al-ashri washaf'i walwatri wallaili idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Je, katika hivi vyote alivyoviapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameapia alfajiri, ameapia masiku 10, sawa? Haya, ameapia na shufa na witri, ameuapia na usiku unapokuwa unaondoka. Akasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijri, hivi katika yote haya ni hivi vitu vyote nilivyoviapia, yapo mazingatio kwa watu wenye akili, kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ameviapia hivi vitu? Maana yake ana hikma yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi wanadamu tunatakiwa kuyazingatia haya kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kupitia mashekhe wetu pale tutakapokuwa tunawafuatilia ili kuweza kupata faida. Baada ya hapo, Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutupa historia, ndugu zangu, ya wenzetu waliotangulia walikuwa wakorofi. Allah anasema, anamkumbusha Mtume kupitia Qur'an, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta al-'adhab inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Qala al-Qurtubi rahimahullah, ya Muhammad, alam tara malikaka wa khaliqaka kaifa fa'ala bi'adin. Je, huoni, hamna mazingatio namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa Ad, ambao hawa walikuwa ni qaumi Hud. Hawa jamaa walikuwa na nguvu sana, hakuna mtu alikuwa na afya na nguvu kwa kipindi kile. Walikuwa ni warefu sana, alafu wana miili mikubwa sana, ni warefu, wana miili mikubwa sana. Sasa wakati mwingine unapokuwa na afya na huumwi, huna tatizo lolote, wakati mwingine unajisahau, unaweza ukafanya madhambi. Sasa Allah anamuuliza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, uone namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza watu wa Hud, namna gani alivyowaangamiza watu wa Hud. Irama dhati al-imad, watu ambao irama dhati al-imad, Watu ambao walikuwa ni wenye majumba makubwa na wenye nguvu sana, wenye majumba makubwa na wenye nguvu sana. Sasa Allah anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawa ni watu ambao hawajapata kuumbwa, Mwenyezi Mungu hajapata kuwaumba watu wenye miili mikubwa kama hawa. Lam yukhlaq mithluha fil bilad, lam yukhlaq mithlu alqabilati fil bilad quwwatan wa shiddatan wa 'idhama ajsad. Mwenyezi Mungu hajapata kuwaumba watu ambao walikuwa na nguvu, walikuwa na afya, walikuwa ni wanene wa miili, watulu qama, na walikuwa ni warefu sana sana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba hawa watu, walikuwa ni watu wa ajabu sana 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 sana. Sasa hapa Qurtubi akasema waruya annahu kana liadi ibnan, huyu mzee Adi alikuwa na watoto wawili, Shaddad wa Shadid. Alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kiume anaitwa Shaddad na mwingine Shadid. Famalaka wa qahara, wakawa wametawala, wakawa na uongozi na wakawatesa watu. Thumma mata Shadid, Shadidi akawa amekufa. Wa khalasa al-amru li Shaddad, ikawa kiongozi wa pale alikuwa anaongoza yule Shadid akawa ni Shaddad. Famalaka dunya, akawa amekuwa kiongozi wa dunia wakati ule. Wadanat lahu mulukaha, na wafalme wote, sababu ilikuwa ni mijitu yenye afya. Fasamia bidhikri aljanna, siku moja huyu Shaddad alisikia kwamba kuna habari ya pepo kupitia Mtume Hud. Faqala, akawaambia raia wake, ibni mithlaha, nijengeeni mfano wa hiyo pepo anayodai huyo, nijengeeni. Fabana Irama fi ba'dhi sahara Adan, akawa amejenga majumba makubwa katika majangwa ya Adan. Fi 300 sana, kwa muda wa miaka 300 inajengwa tu. Wakana umruhu 900 sana, yeye alikuwa na umri wa miaka 900. Miaka 300 inajengwa, miaka 300 inajengwa, yeye inajengwa, yeye amekufa ana miaka 900. Wa hiya madinatun adhima qusuruha min adh-dhahab wal fidda, ni mji mkubwa ambao wakati ule aliujenga kwa dhahabu na fedha, huyo bana Shaddad. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaambie Makureishi, wanajifanya wao ni jeuri, hawataki kumsikia mtume, hawataki kumwamini kwamba ni mtume wa Mungu, anayoyasema ni yake. Akaambia alam tara kaifa faala rabbuka biad, wakumbushe hao jamaa Makuraishi hawajui namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa Ad, Irama dhati al-imad, watu ambao walikuwa na majumba makubwa na wana afya, wana nguvu. Allati, kabila ambalo hilo la Iram la Ad, kabila la Ad, lam yukhlaq mithluha, hajapata kuumbwa mfano wa kabila hilo, fil bilad, katika ile nchi pale Adan kwa wakati huo hajapata kuumbwa mwenye nguvu na afya kama wao. Nini Mwenyezi Mungu alichowafanya? Allah anaendelea kusema wa thamuda alladhina jabu sakhra bilwad, wakumbushe hawajui namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza watu wa Thamud ambao ni watu wa Saleh. Aliwaangamiza watu wa Saleh, alladhina jabu sakhra bilwad, ambao wao waliishi katika majangwa na wakajenga majumba ambayo walikuwa wana, yani milima walikuwa wanajenga majumba yao. Alladhina jabu sakhra bilwad, ambao wao walijenga majumba katika milima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala almufassirun, Qurtubi anasema awwalu man nahata aljibal was-suwara war-rukham Thamud, watu wa kwanza kuchonga milima, watu wa kwanza kuchonga milima na kuchora picha za ukutani na kuweka haya marembo kama vile gypsy hizi tunavyoona ni watu wa Thamud. Na leo kesho umekwenda Jordan, leo kesho umekwenda Jordan, unakwenda katika mji unaoitwa Petra. Katika mji unaoitwa Petra nimeshafika mimi alhamdulillah. Pale kuna majumba ambayo ni milima, ni milima kabisa, lakini ukifika kwenye ile milima utashangaa, ni majumba Yani watu wamechora style ya gypsum, yani wamechora yani mapambo kwenye milima, ndio miaka hiyo, miaka iliyopita. Sasa hawa ndio watu wa kwanza. Fabanau min almadain 1700 madina, pale Madain walijenga miji 1700 yote ni ya mawe, au Thamud. Wa min ad-dur, walijenga katika majumba, wal manazil, wakawa wamejenga majumba ambayo yalifikia pale, wakaongeza majumba ya kawaida yalifikia ni majumba 200,000 na ya majumba 2,700,000. Walijenga majumba 2,700,000. Kulluha min alhijara, yote yalijengwa kwa mawe. Hawa ni Thamud. Na Qur'ani inasema katika surati Al-Hijri, wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Mwenyezi Mungu neema aliyowapa hawa watu wa Saleh, watu wa Thamud, walikuwa wanachonga kupitia milima na wanageuza katika ile milima inakuwa ni milango. Na wallahi ukienda Jordan sehemu ya Petra, yani kama kilomita 90 au 90 na kutoka Amman, mji mkuu wa Jordan. Mji mkuu wa Jordan ni Amman. Na ukienda kule, lakini kuna hoteli nyingi serikali imeshagundua kwamba ni sehemu ya utalii. Na wanachuoni wa tafsiri, wanachuoni wa sira na tarikhi wanasema kizazi cha Ismail alayhi salam walihamia pale. Sasa yani ni milima mikubwa mno, lakini wamejenga. Na ukiingia mle ndani ya ile milima kuna vyumba vya kulala, sitting room, sijui jiko, vitu gani. Sasa serikali ya Jordan ile sehemu wameifanya kwamba ni sehemu ya utalii. Sasa watu wanakuja wengi pale, hasa wanaokwenda pale 99.5% ni watu kutoka Ulaya. Ni sehemu za maajabu sana. Pale utakuta kuna farasi wa kupanda. Ukimpanda farasi kwa muda wa dakika 10 unatoa dola 15 kiasi cha kumpanda tule farasi. Kuna ngamia, alafu wameweka, subhanallah, wameweka kwa sababu watu wanakwenda ni wengi, wameweka sheria, mnapokuja na magari yenu kutoka huko katika mahoteli, mnakuja sasa pale, wameweka sheria, huruhusiwi kuingia na juice umeshika mkononi au soda, huruhusiwi kuingia nayo, utaviacha ndani ya gari, kwa sababu kule unakokwenda kuna juice, kuna soda, kuna maji, kuna chai, sawa. Kwa hiyo mnaviacha vile, hata kama unavyo vile, sometimes wanakuambia yalla, rudisha rudisha, wanakuziwia. Kwa hiyo ukiviacha kwenye gari wanakuambia unapita, sawa. Kwa hiyo mkifika pale mnakwenda sehemu ya kulipia, mnalipa dola, wanapata hela nyingi sana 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 sana. Sasa kuna sehemu ambazo nilikuwa nauliza hapa, na historia ipo kwamba hapa ndipo palipokuwa anakaa kiongozi wa nchi, ni sehemu imekaa kama ikulu, na hapa ndio alikuwa anakaa matajiri, na hapa ndio walikuwa wanakaa watu wa chini chini, watu ambao walikuwa ni wa chini maskini, yani ni kwenye milima ya ovyo ovyo, lakini nao wamechimba kwenye. Sasa na kingine walichokifanya, wameweka vyoo mobile, ni vyoo ambavyo vinahamishika. Pamoja na kuwa vinahamishika, ukienda kujisaidia katika vile vyoo huoni hata athari ya choo kinakwenda wapi. Sasa hawa ni Thamud, walijenga miji hiyo. Alladhina jabu sakha bilwadi ay biwadi alqura, qalahu Muhammad ibn Ishaq rahimahullah. Wa rawa Abu al-Ashhab an Abi Nadra qala, anasema ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipitia Mtume fi ghazati Tabuk ala wadi Thamud. Mtume alipokuwa anatoka Madina alipita katika eneo alipokuwa anakaa Thamud, akapita pale na masahaba. Wa huwa ala farasin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yupo juu ya farasi, alikuwa amekaa juu ya farasi. Na yule farasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashqar, yani humra ta'lu bayadan fil asnan, yani yule farasi ni mwekundu mwekundu, lakini meno yake yule farasi ni meupe sana. Sasa Mtume alipita, alikuwa anakwenda Tabuk, kwa sababu kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 786. Sasa alikuwa anakwenda kupambana na Warum ambao walikuwa wameshapanga mkakati wa kuja kuuvamia mji wa Maka na kuumaliza mji wa Madina. Wakitoka Madina na kumuua Mtume wanakuja Maka. Kwa hiyo Mtume akapata habari, ikawa imeandaliwa Maandalizi ya kijeshi, masahaba wakawa wametoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeliandaa jeshi hili zito pepo ni yake. Manake ilikuwa ni msimu ambao Madina mavuno yamekauka, yani hakuna, ilikuwa ni msimu wa ukame kwa upande wa biashara. Biashara ilikuwa ni ngumu, alafu na jua ni kali kali sana sana. Na ukisikia jua ni kali nchi za Kiarabu unaweza ukadhani kwamba ni jua la hapa kwetu 33. Hapana, sawa. Hija imepita hii hija imepita, nimerudi tarehe 14 mwezi huu wa 6. Sawa? Siku tunaondoka tarehe 14 mwezi wa 6, tarehe 13 nimeswali Ijumaa Madina. Tarehe 13 mwezi wa 6 nimeswali Ijumaa Madina. Joto kuanzia saa 4 saa 5 ni 46 joto, mpaka tunaswali ishai time kama hii, na ndio siku tulikuwa tunaondoka time kama hii. Tuna imamu anatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Joto ni 40, na maana zimepungua 6. Siku Alhamis tulikuwa tumekwenda Uhud. Alhamis tulikwenda Uhud, tumeingia Uhud pale saa 3 katika maeneo ya historia kwenda kuangalia wakina Hamza ilipotokea vita. Tumeingia saa 4 pale, joto ilikuwa ni 45. Saa 4, yani unasikia kichwani kabisa kwamba umebeba moto, na viatu vyenyewe unavisikia vina moto. Sasa nikamwambia mahujaji, nikamwambia jamani, hata kama tunatoa maelezo, twende tukasimame pale pembezoni mwa msikiti wa Shuhada. Umejengwa msikiti kama kumbukumbu ya Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu, ambapo ndipo pale pale jirani alipouawa Hamza na kutolewa utumbo katika mwaka wa 3, ilikuwa tarehe 15 siku ya Jumamosi, katika mwaka wa 3 katika eneo la Uhud. Ilikuwa baada ya hapa mwezi wa Shawwal. Sasa nikamwambia mahujaji tusogee kivulini. Na hapo ukiwaambia watu hawana ubishi, lazima wasogee. Kwa hiyo wakasogea, wengine wakakaa pale, tukawa tunatoa maelezo. Nikamwambia jamani, tupumzike kwanza jua. Tukapumzika, lile jua ni kali sana, lakini mimi principle yangu kwenye jua kali ni kunywa chai ya rangi. Chai ya rangi. Chai ya rangi dawa nzuri sana na joto. Na maji ya kawaida, sio maji ya moto, maji ya kawaida. Yaani maji ya kawaida yale yaliyoko kwenye chupa kabla ya kuwekwa kwenye fridge. Kama unakunywa yale na chai ya rangi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu joto haliwezi kukusumbua. Mimi hiyo ndio manhaji yangu kwa kweli. Napokwenda nchi za Kiarabu, hata hapa nakunywa sana chai ya rangi. Sana. Nakunywa sana chai ya rangi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu joto linapiga saluti. Allahumma, mtu una mtihani wa kiafya, lakini dawa ya joto ni chai ya rangi na maji ya kawaida. Hutokohoa, hutopata mafua. Hiyo chukua hiyo. Sawa. Sasa Mtume alipopita pale, Abul Ashhab an Abi Nadhar anasema ata Rasulullah fi ghazati Tabuk. Mtume alifika katika vita ya Tabuk, alipita pale. Ndugu zangu, Mtume alipopitisha sadaka na mchango wa kwenda kupambana na Makuraish, samahani, kwenda kupambana na Warum kule Tabuk, sababu Tabuk ilikuwa inatawaliwa na Warum. Sawa? Wakina Herakl ndio walikuwa wanatawala kule, ambao ni wazungu wa leo. Sawa? Sasa walikuwa wameshapanga mpango wa kuja kuivamia Madina na kuua watu wa Madina, lakini katika hao walikuwa wamempanga Mtume wamuue sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akatoa tangazo, jamani, nani mwenye pesa, nani mwenye nini? Wakatokea masahaba wakatoa sadaka. Abu Bakar alikwenda nyumbani. Alipokwenda nyumbani, manake msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hapa mlangoni, na nyumbani kwa Abu Bakar ni kama hapo kwenye ukuta huu. Alinyanyuka tu bila kumwambia Mtume, akaenda mlango nyumbani, akaja na mzigo wa hela, akaumwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Abu Bakar, Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, umeacha nini nyumbani? Mbona umeleta hela nyingi sana? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, taraktu Allah wa rasulahu, nimemwacha Allah na mtume wake, sintokufa njaa na biashara yangu haitopata hasara. Akanyanyuka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar akaja upande wa kaskazini, Kama mita 30, akaenda nyumbani kwake, akaja na pesa. Mtume akamuuliza, madha tarakta fi baitik, umeacha nini nyumbani? Akaambia, jitu binisfin wa taraktu nisfa, nimeleta nusu ya mali lakini nimeacha nusu ya mali, kazi ya Mungu iende, khairati zifanyike. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, alayya, mimi mwenyewe binafsi yangu, 300 ba'ir, mimi nitatoa ngamia 100, mimi nitatoa ngamia 100, ambaye ndio kama amesema trailer sasa hivi. Akarudia tena Uthman akamwambia, ya Rasulullah, alayya 300 ba'ir, nitatoa ngamia 300. Katoa ngamia 300, 500, alafu akatoa na farasi 50 kama vyombo vya kupandia askari. Akaja na dirham 900 akaweka pale. Mtume analia kwa furaha. Akina mama radhiyallahu anhunna, akina mama walivua mahereni, wakavua mikufu, wakavua bangili, wakaja wakavimwaga pale mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni masahaba watu wema, wametoa mali yao, wametoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane masahaba wangu, ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Mtume akasema, lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba akatoa sadaka, akafikia sadaka zake zikafikia ukubwa wa mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim, wa fi riwaya, yani uweze kufikia kibaba cha sahaba. Masahaba hawa radhiyallahu anhu, na ndio maana Allah mwenyewe akasema radhiyallahu anhum waradu anhu. Hawa ni masahaba hawa ambao wametoa mali zao. Ndugu zangu, unapokwenda haji kule Umra, Maka na Madina, unapokwenda kule Taif, unakwenda wapi? Chukua mfano kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99. Rasulullah alitembea yeye na Zaid kwenda kufikisha da'wa. Mimi na wewe tumefanya nini leo? Kwa mfano tunasema tumpe huyu shekhe gari aende nayo Chalinze au aende Morogoro, sawa? Aende Chalinze, mpe gari aende Chalinze au Morogoro TV Imani akafanye vipindi, ama aende Tanga Radio Nuru akafanye vipindi au akafanye darsa mbalimbali. Inaweza ikatokea, haiwezi ikatokea. Allahumma, wapo watu kama hawa, sawa? Wapo watu kama hawa. Sasa wale walitoa mali zao zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume na amewachagua masahaba wangu. Faja'alahum ansari, hawa masahaba wangu ndio wasaidizi wangu katika kuutetea Uislamu. Waja'alahum ashari, wasahaba wangu hao wengine wako ni wakwe zangu. Katika masahaba wa mtume walikuwa wakwe zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mkewe ni Aisha, mkewe mdogo radhiyallahu anha. Babake mzazi ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafsa mkewe Mtume radhiyallahu anha, lakini baba yake ni nani? Ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alimuoa Ruqayya na Umm Kulthum. Huyu sahaba wa kwanza kuingia Afrika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Afrika ni bara la kwanza kutembelewa na kwenda kuishi binti yake Mtume ambaye ni mkewe Uthman ibn Affan. Walikuja hapa Ethiopia, Habasha. Walikuja hapa Ethiopia ambapo ni Habasha, walipokuwa wanapata dhiki ya kutaka wanadhalilishwa waliposilimu. Sawa. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni mkwewe Mtume. Alimwoa nani? Fatima. Na Fatima ni mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ummu Kulthum na Ruqayya ni watoto wa nani? Watoto wa Mtume sallallahu. Na ndiyo maana Uthman anaitwa Dhi Nuraini, mwanaume mwenye nuru mbili. Ndio mwanaume pekee katika ummati Muhammad mpaka kiyama inasimama ambaye amejaliwa kuwaoa mabinti zake Mtume baada ya mmoja kufariki. Alipofariki mmoja, Uthman akaozeshwa wa pili. Alipofariki wa mwisho, Uthman akawa anaonekana na simanzi, maskini, hajisikii vizuri. Unajua mtu kufiwa na mke ni msiba mzito sana. Kufiwa na mke ni msiba mzito sana sana. Huwezi kuyajua haya mpaka yakufike. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Ama kufiwa na mume ni msiba mzito sana sana sana. Sasa Uthman anatembea hana raha na simanzi. Mtume akamuuliza Uthman, ya Uthman, mali araka hazina? Uthman, nakuona unahuzunika sana, vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, inqata'a sihri baini wa bainak, inqata'a sihru baini wa bainak, umekwisha ukwe, umekatika ukwe mimi na wewe Rasul, sina ukwe tena na wewe ya Rasulullah, nilikuwa natembea kifua mbele, ninaye mwanaye Mtume. Mtume akamwambia, ya Uthman, Uthman, lau kana lana thalithan, ningelikuwa na binti watatu, lazawajnaka, ningekuozesha. Sawa. Sasa hawa ni watu ambao, na ndio maana utaona ni matajiri wakubwa waliosimama na Mtume bega kwa bega, yani ni wale matajiri wenye hela zao. Ngoja nikutajie matajiri wenye hela zao. Wa kwanza mwanamke, Mama Khadija radhiyallahu anha. Mama Khadija miaka 12, miaka 13 Mtume yupo Maka. Mama Khadija aliubeba Uislamu kwa mali yake, sababu ile mama alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri, na pale Maka alikuwa anaogopwa, anaheshimiwa, kwa sababu wanaume waliokuwa wengi Maka walipewa mtaji na Bi Khadija. Sasa unamfanyia jeuri bosi wako, mtu ambaye amekutoa mbali, utakuwa na matatizo ya akili. Unaona, hata kama Khadija akiingilia kati kwenye ugomvi, ukorofi fulani, basi wale Makureishi wenyewe walikuwa na nini. Hata ilipofikia Mtume, walipofanyiwa muqataa, walipotengwa Makka, Waislamu walipotengwa, walifanyiwa muqataa, ikawa hawauziwi, hawanunui, wakawa wametengwa kabisa. Ikafikia hatua wakawa wanakula majani, wanakula majani na miti. Wengine walianza kutoka mapunye sababu ya kula majani, hawauziwi chakula. Bibi Khadija alitoa chakula chake. Sasa Mama Khadija radhiallahu anha, tajiri wa kwanza ni mwanamke huyu. Alafu anakuja Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, anakuja Umar radhiallahu anhu, anakuja Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, anakuja Zubair ibn al-Awwam radhiallahu anhu, anakuja Talha ibn Ubaidillah radhiallahu anhu, anakuja Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, anakuja Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu. Talha, Zubair ibn al-Awwam anafariki kipindi kile cha masahaba, ameacha nyumba 12. Kipindi cha masahaba wake zake Zubair, mirathi yao wamepata nus, wamepata thumni ya dirham 50,000 kipindi kile Zubair ibn al-Awwam. Sasa hawa ndio wataja Saad, wakina Saad ibn Abi Waqqas. Huyu Talha Mtume alikuwa anamuita Fayyad, mzee wa kumimina. Talha akisikia Mtume tu anasema jamani ya Waislamu, sadaqa. Mtume Talha anambia ya Rasulullah, kauka kauka, kidume hicho chwap, anamwaga. Alikuwa anaitwa Talha al-Fayyad. Na Mtume akasema ukitaka kuwaona watu wa peponi wanaotembea duniani wakiwa hai, muangalieni Talha radhiyallahu anhu. Sasa hawa ni watu wema, masahaba. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, watakuja watu baadaye. Sayati qaumun, watakuja watu baadaye. Katika lugha ya Kiarabu, sin litanfis lilmustaqbal alqarib. Kirejea tu kitabu cha kawaida cha nahwu tumekisoma bado wadogo sana kama hivi, yani sin litanfis lilmustaqbal alqarib, as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fataj'alani zamanahu mustaqbala. Allah aweke pahala pema walimu wetu, mashekhe wetu, Sheikh Yusuf Toranya rahimahullah, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabek rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburwa. Hawa niliowataja ni wanachuoni wema Kigoma Ujiji. Wallahi naapa nipo msikitini, wallahi naapa nipo msikitini, wallahi naapa nipo msikitini. Wakati mwingine tunasoma Ghazali Kabondo, hatuna vitabu. Mwalimu wetu darasa la 5 Sheikh Thabit Rajab Nyamweru Katonyanga pale rahimahullah, tunamwambia shekhe, hatuna vitabu, anaandika barua. Akiandika barua inakwenda kwa Sheikh Muhammad Saadallah. Muhammad Saadallah alikuwa anauza mafuta ya taa.
Kwenye kijimashine zamani. Mnajua zamani anauza mafuta ya taa. Muhammad Saadallah akiona barua tu kutoka kwa Sheikh Khalfan anasema tulia hapo kijana, unapewa hela. Wakati mwingine anakununulia vitabu na anakupa hela ya kutumia. Muhammad Saadallah. Ukienda kwa Ahmad Uled rahimahullah, ukija Kigoma kuna muhindi alikuwa anaitwa Jan Muhammad. Jan Muhammad, muhindi ambaye amekwenda juu, ndio papa pekee muhindi alikuwa anavalia suruali hapa kipapa. Akiona barua inatoka kwa Sheikh Khalfan, tulia mwanangu, unapewa pesa sawa. Lakini mwanafunzi unafanya nini? Ile pesa uliyopewa baada ya kununuliwa vitabu unakula winga, hela unaweka mfukoni, sawa, sababu afya bado inaruhusu. Sasa hawa ni watu wema. Sasa yani nafanya kusudi hawa kuwataja kwa sababu subhanallah, hapa kuna mzee Ndauga Suleiman Baruk. Ndugu zangu, niwaambieni kitu nimeshuhudia kwa macho yangu. Mzee Ndauga rahimahullah, Mzee Suleiman Baruk rahimahullah, yani utawakuta wapo pale kwa Sheikh Khalfani, wamemshikia duka lake. Alikuwa na kijiduka Sheikh Khalfani cha kuuza unga, mafuta ya taa, pipi, karanga, sawa. Wanakuja wateja wao ndio wanamuuzia duka Sheikh. Sheikh Khalfani anaendelea kufundisha. Watu wema hawa wapo wapi? Unanitazama mwenyekiti, wako wapi watu wema hawa? Kigoma ile ilikuwa na nuru, Ujiji ilikuwa na nuru, na ninafanya makusudi kuwataja hawa, ni mashehe wangu mimi, siwezi kuacha kuwataja. Rahimahumullah, watu wema. Maanake ukitoka pale kwa mzee Muhammad Saadallah unakwenda Uarabuni pale kwa kina Khalfan Sud, kwa Waoman, walikuwa ni Waarabu watupu wanaishi pale, ndio maana pakaitwa Uarabuni. Waarabu wameingia Ujiji mwaka 1840 miladi, leo ni 2025. Chukua hiyo 1840 Waarabu wanaingia Kigoma. Livingstone anaingia Kigoma mwaka 1860, na kilichomleta ni nini pale? Aliwafata Waarabu kuangalia wamekwenda wapi, akawakuta pale. Alipowakuta pale akashuka akateremka kwenda Ziwa Tanganyika. Mpaka leo Kigoma Ujiji kuna mtaa, barabara inaitwa Livingstone. Wanadai ati yeye ndiye aliyegundua Ziwa Tanganyika. Hao wenye walioandika historia hii wakiwemo wa Tanzania na yeye mwenyewe Livingstone, wote waongo. Ibilisi anajua ni waongo. Babu zetu wa Manyema na Waha walikuwa wapi mpaka wanamsema Livingstone? Na ukienda Livingstone, barabara ya Livingstone unakwenda mpaka mwisho baharini, kuna bango pale, utakuta wazungu wengi wamekuja kuangalia historia ya Livingstone. Maanake alifuatilia pale ili kujua Waarabu wanakwenda wapi, wakavuka kwenda demokrasia ya Kongo, lakini pale wakabakia wakina Khalfan Sud, Said Sud, Nasor Sud. Sawa. Kwa hiyo hawa ni Waislamu ambao wameingia mapema, hawa ambao ni ndugu zetu kutoka Oman. Mpaka kesho kesho kutwa panaitwa Uarabuni, Ujiji Uarabuni. Lakini ile nuru iliyokuwepo Ujiji ya wanachuoni hawa niliowataja imepotea. Nuru imepotea. Nadhani ni sisi wenyewe tujiulize, nuru ya Ujiji Kigoma imekwenda wapi na kwa nini imepotea? Hao walikuwa ni watu wema. Nimewataja wanachuoni na nimewataja watu ambao walikuwa ni watu wa sadaka. Kwa mimi ninaowajua, hapa kuna Ahmad Uledi rahimahullah, hapa kuna Ahmad Saadallah rahimahullah, hapa kuna Mzee Ndauga, Suleiman Baruk, halafu yule ukienda mtaa wa Ana kuna Mzee Jabu, halafu hapa kuna Mzee Musayyab. Mzee Musayyab. Hivi hawa ni watu ambao huwezi kuwajua kama we sio mtoto wa Kigoma. Sawa. Sasa Mtume alipofika hapo katika sehemu walipokuwepo Thamud, wa huwa ala farasin ashqar, alikuwa katika farasi wake kama mwekundu mwekundu, ana weupe kwenye meno. Faqala, Mtume akawaambia masahaba, asri'u ila sair, tembeeni kwa haraka, fa innakum fi wadi mal'un, mpo katika jangwa lililolaaniwa, mpo katika jangwa lililolaaniwa. Sasa hawa ni masahaba ambao walitoa mali zao, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoteza umri wao. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, watakuja watu yantakisunahum, hao watu watawatukana masahaba, wana misikiti yao, na misikiti hivi sasa tunaiona wamo, na kuna watu wengine wamedanganyika, wameingiliana nao sababu ya pesa, lakini wanamtukana Mama Aisha radhiyallahu anha. Hawa watu wanamtukana Aisha, wanamtukana Abu Bakar, wanamtukana Umar, wanamtukana Uthman, wanamtukana Abu Huraira, wanawatukana na masahaba wengine, wanawakufurisha masahaba. Mtume akasema watakuja hao watu wanawatukana masahaba. Ala, Mtume akasema sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, msiswali katika misikiti yao. Maana yake ni kwamba hata maingiliano yenu na nyinyi hapana. Ala, Mtume akasema fala tusallu alaihim, msiswalie jeneza zao. Midhali wanawatukana masahaba, msiswalie jeneza zao. Mtume akasema ala fala tankahu fala tunakihuhum, msiwaozeshe mabinti zenu. Mtume akasema ala fala tankahu ilaihim, msiowe kwao. Hukumu yao nini? Mtume akasema alaihim hallat la'natullah, alaihim hallat la'natullah, laana ya Mungu iwe juu yao. Juu ya nani? Ni wale wanaowatukana masahaba. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa waliangamizwa watu wa nani? Watu wa Thamud. Waliangamizwa watu wa Thamud, na sababu walikuwa wamefanya mambo mengi sana sana sana. Wakanu yanqubuna fi tilka aljibali buyutan wa duran wa ahwadan, walikuwa wanajenga kwenye milima majumba hawa watu wa Thamud. Inshallah kesho tutakwenda tutawaangalia kidogo katika Surat Ash-Shams, tutawaangalia kwanza namna gani walivyoangamizwa, walichomwa vipi, na kuna yule ambaye aliyemchinja farasi, yule farasi wa Mtume Saleh, aliletwa farasi. Alipokuja yule farasi akamwambia msimchinje, mwacheni, ana siku zake za kunywa maji. Akatokea jamaa mmoja, inshallah tutamtaja kesho, hapa jina lipo, tutamtaja kesho, na wanachuoni wa tafsiri wamemtaja huyu, maana ndiyo akawa amempa kisu akamchinja. Mwenyezi Mungu akawabadilisha rangi, wakawa kwanza weupe, halafu wakawa weusi, halafu wakawa wekundu, wakawa njano wote, halafu wakawa weusi, ikashuka adhabu, wakaangamizwa kwa sababu ya madhambi waliokuwa wameyafanya. Sasa ndugu zangu, hawa ni masahaba, walitoa sadaka, walifanya khairat. Mimi na wewe tunafanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira. Na sisi leo ni mashahidi, tunaona msikiti wa Mwenye Mkuu. Naona jamani, msikiti wa Mwenye Mkuu, sote ni shahidi. AC ya kusimama kama friji ya maisi manne haya, tukifunga milango hapa, tukipuliza humu ndani, nyingine pataswalika humu ndani, utawakuta wanatetemeka tu namna hii, sawa. Na nasikia kuna nyingine nne zitawekwa, ina maana kutakuwa kuna TV 8, kuna AC 8. Yani angalia maboksi yale, sawa. Yani hawa ni watu wanamwambia Mwenyezi Mungu, chukua, umenipa mimi na wewe chukua Allah. Wewe unadhani watu kama hao Mungu anawafanya vipi? Mwenyezi Mungu awape afya njema, aendelee kuwaweka watu hawa, biashara zao zifunguke. Umeitikia amin, hukuitikia amin, Mungu kishawapa. Kwa sababu hizi friji ukisema, hizi AC ukisema uziuze zote, yani na uhakika kuna baadhi ya maeneo ukienda Kisewe unakwenda kununua kibanda cha vyumba vitatu, au sio? Kibanda cha vyumba vitatu, lakini kidume hichi naambia ya Rabbi chukua hiyo. Jamani, si mnaiona AC kushotoni kwangu moja, kuliani kwangu ya pili, pale ya tatu, ya nne. Sasa nasikia kuna ya tano. Na usishangae huyu mtu zile za nne mmeziona zile za chini, zile chini. Na wasiwasi kama kuna mtu kafanya hivi, na wasiwasi, usishangae ili zulia litaondolewa. Atakuja mtu atasema zulia ondoa, weka lingine, sawa. Lakini hawa ni watu wanaoshindana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mimi na wewe ni nini? Wajibu wetu ni kufanya ibada na kuwaombea dua. Nyie mnasemaje ndugu zangu? Hawa ni watu wa kuombea dua. Wallahi, mtu anayekufanyia mambo yako yakawa mazuri, Usimsahau. Na hata umemuombea au kumuombea, Mungu amsahau. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Hizi ni sadaka, hela nyingi sana, mzigo mkubwa huu. Sawa? Nadhani inafika karibuni milioni 12, 15. Sawa, inaweza ikafika hapo. Bado hao mafundi, bado vifaa. Sawa, bado vifaa mpaka inatengenezwa, inaanza kufanya kazi. Usishangae inakwenda kwenye milioni 18 hiyo. Mpaka 19, mpaka 20. Sasa ukiwa na 20, ukienda Kisewe huko ndani unakwenda kupata banda na unaishi. Lakini kuja Dar es Salaam ndio shughuli. Shughuli ikisha Kariakoo unadandia kwenye dirisha tu chwa. Tofauti na mtu wa Magomeni. Magomeni mjini, Ilala mjini, Kariakoo mjini. Na siku zote manhaji yangu, principle yangu mimi ni kuishi mjini. Mimi nikiamua kuishi naishi mjini. Siwezi kwenda Mbagala hata siku moja. Siendi Mburahati. Sawa, siendi Kongowe. Mjini. Ima Ilala au Magomeni au Kariakoo au Upanga au Kitumbini, mjini. Hata mtume wa Mungu amezaliwa mjini, akaishi mjini. Na alipohamia Madina alikwenda wapi? Katikati ya jiji la Madina. Tumeelewana ndugu zangu? Ukienda Palestine, Mtume Isa alayhi salam amezaliwa katikati ya jiji. Zakaria, Mtume Zakaria alayhi salam alikuwa anaishi katikati ya jiji. Ukienda Khalil uko Palestina, Khalil, Mtume Ibrahim alikuwa anaishi katikati ya jiji. Kwa hiyo hiyo ni manhajul anbiya. Sawa, manhajul anbiya. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Hao waliotoa sadaka hizi Allah awaongezee, amfungulie biashara zake yeye pamoja na wale wasaidizi wake, ampe afya njema yeye pamoja na wanaye na familia yake, ampe kizazi chema kitakachokuja kujua maisha kama haya ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali ahlan wa sahlan, hakuna maswali basi tuishie hapa hapa.
Yule aliyochinjwa alikuwa ngamia, alikuwa farasi?
Yule aliyechinjwa alikuwa ni naqa. Naqa ni ngamia. Ni ngamia, alikuwa ngamia, sio farasi, ni ngamia. Inshallah tutakuja kuangalia kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu amewataja katika hii sura. Sababu hatuwezi kuipita hii aya wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad bila kuangalia ile sura ili kuoanisha. Sawa, ili tuweze kuoanisha, tuweze kupata faida zaidi inshallah. Allah atupe uhai tuweze kukutana kesho inshallah. Naam. Siku moja nitakuwa na moja tu leo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Arabi. Arabi ni mtu anayeishi kijijini. Kwa mfano mtu anayetoka Kisewe, Mbagala, Chanika, Chamazi ni Arabi, mwanakijiji, yani mtu wa mbali au badawi. Watu wanatafsiri kwamba bedui ni jambazi. Hapana, hicho Kiarabu tenge. Akaja yule Mwarabu akamwambia, ya Rasulullah, allimni duaan, nifundishe dua, ad'u bihi, nitakayoiomba. Mtume akamwambia hivi, nisikilizeni vizuri, chukua ni kama kilinge vile. Mtume akamwambia sema hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umeishika hiyo? Subhanallah, umeishika hiyo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umeshika hiyo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tuisome. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yule Mwarabu alipoambiwa maneno na Mtume akaondoka. Ameondoka, amefika mbele, akarudi. Aliporudi masahaba akamuona Mtume anatabasamu kama anacheka cheka hivi. Akamwambia, ya Rasulullah, Huu uradi umenipa ni haki ya Mungu, hapa namsifu yeye. Sasa mimi ya kwangu ipi? Mimi ya kwangu ipi? Mtume akasema, sema hivi: Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Mnanifuatilia vizuri? Allahumma ighfirli, tusome kwa pamoja. Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli tena, Allahumma ighfirli. Ya pili, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni tena, Allahumma arhamni. Ya tatu, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni tena, Allahumma arzuqni. Ya kwanza wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni uradi ambao Mtume alimwambia yule bana na masahaba walikuwepo pale, na mimi nakwambieni, yani ukisema uradi huu, yani malaika wanashughulika sana kuandika thawabu. Sasa yule bana akasema, sasa hapa nimemtaja Mungu tu, sasa mimi za kwangu vipi? Akarudi kwa Mtume, Mtume ndio akamwambia sema Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Someni wenyewe tena tena. Ya pili, Allahumma arhamni tena. Ya tatu, yani Allah, Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu. Mungu akamwambia Mtume, naam, ndiyo nimekufutia madhambi. Allahumma arhamni, Allah niteremshie rehema zako. Allah akaitikia, naam, nitakuteremshia rehema zangu. Yule bwana akarudia tena, Allahumma arzuqni, Allah niongezee riziki. Mungu akaitikia, naam, nitakupa riziki. Sasa hiyo mnaitaka muitaki? Maokoto si ndio habari ya mjini? Omba dua zote, lakini usipoombea watu maokoto wanaona kama hujaomba dua. Fulus au sio? Kila kitu ni fulus. Dunia nzima ni fulus. Sawa? Na ukitaka kujua kama fulus hela ni hatari, yani itokee kwamba sasa hivi mfukoni kuna kitu ulikuwa nacho mfukoni kimepotea, uone swala kama utaswali vizuri. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, bismillah, bismillah, bismillah. Uweze kukaa sawa sawa. Aya, tunarudia tena. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. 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 Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hiyo mmeishika? Hiyo mnayo leo. Alafu ya pili, tukitoka pale kwenye kutawadha, tumeshatawadha, ukishaomba dua, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sasa pale unaomba dua gani? Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi rizqi wa wasi' li fi dari. Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi dari wa wasi' li fi rizqi. Allahumma ighfir li dhanbi wa barik li fi dari wa wasi' li fi rizqi. Allah, nifutie madhambi yangu, nibarikie katika nyumba yangu, yani familia yangu, na unipanulie riziki yangu. Hiyo ni dua wengi 98% hatuijui tunapotoka kutawadha. Ni dua ambayo sahaba alifundishwa na Mtume. Kwa sababu leo tumeizungumza kwa muhtasari, tutaongezea kesho insha Allah. Sawa jamani? Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma shfi mardana wa yassir umurana wa qdi hawaijana. Allahumma arzuqna al-amna wa tumanina fi Tanzania. Allahumma arzuqna al-amna wa tumanina was salamata fi Tanzania. Allahumma ihfidhna min khayri ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu litaendelea insha Allah kesho tena.